Kabla ya kufunga mafunzo hayo, mkuu wa mkoa amepata fursa kukagua gwaride lililoandaliwa na wapiganaji na kikosi cha mafunzo pamoja na kuwavisha vyeo baadhi ya askari wa kikosi hicho. Akizungumza wakati wa ufungaji wa mafunzo hayo, mkuu huyo wa mkoa amewataka kwa uadilifu kwa kujiepusha vitendo vya ukiukwaji wa maadili.
Kinachowataka kujiepusha katika vitendo vya ubadhirifu wa mali za umma, hujuma za uchumi, uhujumu wa uchumi, kushiriki mapambano dhidi ya madawa ya kulevya na kujiepusha vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia.
Awali kamishna wa mafunzo Zanzibar, Kanali Hamisi Bakari Hamisi amesema wataendelea kutoa mafunzo kwa maafisa na wapiganaji wa kikosi hicho ili kuboresha utendaji wao wa kazi.
Chuo cha Mafunzo Zanzibar kitaendelea kutoa mafunzo mbalimbali kwa maafisa na wapiganaji wa ngazi zote kwa lengo la kujenga ufahamu, uelewa, lakini pia kujenga nidhamu na ujuzi katika utendaji kazi. Imani yetu ni kwamba kozi za namna hii zinawajenga maafisa na wapiganaji wote na hatimaye kuleta ufanisi mzuri katika utendaji wa kila siku.
Kipindi chote walichokuwepo chuoni, wanakozi hawa walijifunza masomo mbalimbali ya nadharia na vitendo kwa mujibu wa kiwango cha uongozi waliokuja kusomea na kwa lengo la kuongeza ufanisi wa kazi katika majukumu watakayopangiwa muda mfupi ujao.
Miongoni mwa mafanikio mazuri na ya kupigiwa mfano ni miongoni mwa mashirikiano mazuri baina ya walimu na wanakozi, wanakozi na wanakozi. Tumepata fursa ya kujenga mahanga mawili, shamiana moja pamoja na msikiti kwa ajili ya maafisa na wapiganaji.
Mafunzo hayo ya miezi miwili yamebeba kauli mbiu semayo busara, hekima, uadilifu ni dira kwa kiongozi bora, kataa udhalilishaji, kiongozi wa kesho huandaliwa leo. Ni Masanja Mabula, Channel 10.